Mtaanza hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni. Hapo unaweza kusouligner, ni kusema kwamba mwenye tunapaswa kuomba haiko wa kudunia, lakini ni wa kumbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Akaendelea akasema tena, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Amena. Ya kusema ya kwamba mwenye tuko tunaomba ni mtakatifu, yuko tofauti na mwanadamu. Mie unaweza kuniomba, lakini mie siko mtakatifu, lakini mwenye tunaomba yeye ni mtakatifu. Neno ikaendelea kusema kwamba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, ufalme wako uje. Ikasema kwamba wakati utakuwa unaomba, taka sana ufalme wa mbingu ikuje kwako. Ufalme wa mbingu ikuje kwako, hata kama inaweza kuja kwa mwingine, lakini pia ikuje kwako. Akaendelea kusema tena ya kwamba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, ufalme wako uje. Akamalizia kusema mapenzi yako yafanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Najua maombi yanaendelea, lakini hili point ine nilizikamata za maana sana. Wakati uko naomba, omba sana Mungu mapenzi yake ndio yafanyike. Maana kuna wakati tunaweza tukaomba, tunaomba vyetu, na muda mwingine neno la Mungu iko nasema ya kwamba atupewe juu atujue kuomba. Muda mwingine tunaweza kuomba ni kulalamika sana. Muda mwingine tunaweza kuomba ni kuenda kumakesha ama mafungo ya siku 40. Kuomba haiko hivyo. Lakini wakati anasema mapenzi yako yafanyike, yeye ndio anajua vyenye vinatustahili. Yeye ndio anajua vyenye vinatufaa. Alafu wakati uko naomba, unakuwa unaambia Mungu utupatie vyenye vinatufaa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto kama iko na 13 ans anaweza pewa vélo. Na wakati anapewa vélo anaitembeza maquartier, lakini kama yule mtoto anaanza fikia wakati ya kusema hii vélo hainistahili tena, ifo nianze kamata moto. Wakati anaingia mbarabara mu route principale ya Kongo anatembelea mu route secondaire, wakati anaingia mu route principale anakamata moto inaende na mgongo. Wakati alilomba, aliomba vibaya. Kwa kuwa angilibakia na ile yenyewe alikuwa nayo, muda mwingine angefanya ajali. Sasa tunataka kuzungumzia juu ya mtu ambaye alikuwa sawasawa na sisi, lakini maombi yake ilikuwa inafika fika mbio mbio kwa Mungu na anapata majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaenda kusoma kitabu kia Jacques sura yake ya 5 mstari wa 17. Jacques 5:17. Kuna mtu mmoja atatusomea kwa Kiswahili, acha niongee, na mmoja atayarishe ya Kifaransa, maana kuna kitu tutasulinyia hapa. Jacques ni Yakobo, tutasoma katika jina la Yesu Kristo, alafu mtu mwingine atatayarisha Kifaransa kama Biblia ya Kifaransa iko hapa. Tusome kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wa 17, inasema hivi: Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Amen. Hapo utasulinyia kitu moja inaitwa bidii. Kama kuna mtu ambaye amepata Kifaransa anaweza kutusomea.
17, Yakobo 5 inasema hivi: Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance pour qu'il ne plût point, et il ne tomba point de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. La parole du Seigneur. Amen.
Amen, amen. Hapo tunaongea juu ya neno bidii. Na hii ndio itakuwa thème yetu asubuhi ya leo. Kuomba kwa bidii. Kwa Français wanasema instance. Amen. Kuomba kwa bidii. Hii kuomba kwa bidii inakuwaka mara mingi wakati yenye mtu iko mshida. Ndio maana tulisema mtu akishiba muda mwingine anashindwa kuomba. Lakini Biblia iko nasema ya kwamba Eliya alikuwa mtu sawa sawa na sisi. Vile Eliya iko na ndio vile vile Mungu alimukuumba wewe.
Eliya alikula, Eliya alivala vile vile tunavaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na Eliya akaomba Mungu asimamishe mvua miaka 3.5, na Mungu akasikia hii maombi. Najua watu wengi wako katika hii kanisa, hata watoto wanajua kwamba Eliya aliwahi kusimamisha mvua kwa miaka 3.5, lakini hawajue kwa nini Mungu aliruhusu mvua isimame. Mungu aliruhusu mvua isimame. Ilikuwa wakati ambao wana wa Israeli walianza kuabudu miungu. Walianza kuleta miungu ya Baali ndani ya Israeli. Na Mungu akakasirika. Kulikuwa mfalme ambaye anaitwa Ahabu. Biblia inasema ya kwamba katika Israeli yote hakuwahi kukuwa mfalme mbaya kama yeye. Na pia alikuwa na mke mbaya, jina lake Yezebeli. Huyu mtu alileta miungu ya kigeni ndani ya Israeli, alafu ikasirikisha Mungu. Sasa kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye jina lake Eliya, akaona kwamba haya mambo watu hawaheshimu tena Mungu, ndio akaomba Mungu na Mungu walizungumza pamoja na Mungu. Sasa akaomba Mungu makusudi ya kwamba mvua isimame kwa miaka 3.5. Kulikuwa entere ya Mungu makusudi ya kwamba watu wamrudie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwa entere ya Mungu na ndio Mungu naye akasema ndio na yafanyike hivyo. Sasa Mungu akafanya kwamba mvua isinyeshe miaka 3.5. Wakati hiyo miaka 3.5 ilienea, iliomba tena ule ule Eliya arudi tena aombe makusudi mvua inyeshe. Lakini hapa hakuomba limoya. Neno la Mungu linasema, ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme sura yake ya 18 mstari wa 44 hadi 45, hatutasoma juu ya kuenda mbio. Neno la Mungu linasema ya kwamba aliomba mara 7 makusudi mvua inyeshe. Niko nataka nikuoneshe ya kwamba muda mwingine ulishaka kuwa desi, ulishakaomba limoya mara pili mara tatu na ukakata ukasema ya kwamba maombi muda mwingine Mungu hakuisikia. Lakini leo nataka kuonesha ya kwamba endelea kuomba mpaka ufike kusaba na mpaka utambuke, maana watu wote hawakuomba sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wote hawaombaki sawa na Mungu asikie watu wote sawa sawa. Mungu anatumika kila mtu kipekee. Kuna mtu anaweza kaomba na anapata jibu pale pale, na kuna wengine wanaomba mpaka mwaka na wengine miaka 10 na tabakia tu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutaenda kuona watu ambao waliomba kwa bidii na ile bidii ikawafikishia malengo. Ile bidii ndio ikakuwa sawa vile inawapatia vitu ambavyo walikuwa wanataka wavipate. Lakini muda mwingine kama hawangeliomba kwa bidii hawangilipata. Jina la Bwana libarikiwe. Tutazungumzia mtu ambaye anaita kipofu Bartimayo. Huyu mtu alikuwa anasimama njiani ama kukaa. Wakati alisikia Yesu anakuja, akajua huyu ana uwezo na huyu anaweza kaniponya. Na alisikia umati ya watu wala hakuona, lakini alisikia walikuwa wanamwambia story ambazo Yesu alifanya. Na yeye wakati alijua kwamba Yesu anakuwa karibu, akalalamika akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini Yesu hakusikia. Yesu alikuwa, inawezekana alikuwa mbali, Yesu hakusikia. Wakati iko nasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu hakusikia. Nataka nikwambia, angilisema tu limoya, Yesu angilipita na wala mtu hatapona. Lakini akainsiste, akakaza. Ijapo batu wenyewe walikuwa pembeni yake, walikuwa wanamwambia nyamaza. Wenye uko pembeni yako atakuwa anakuambia usiende kwa maombi. Lakini wewe ukijua shida yenyewe uko nao, wewe kuya na umuache. Amena. Mimi siwezi force mtu ase tuende kumlima. Mimi sijue shida yenyewe uko nayo. Mimi kama mimi najua yangu ndapanda mimi moya. Amena. Hao watu walikuwa wanamwambia nyamaza, juu hawakujua valere ya macho. Unajua kama mtu aone ni shida. Ni shida sana. Na mwenye haone haiko dhambi ndio amefanya.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu Biblia ingekuwa alifanya dhambi, Biblia ingelisema alifanya hiki ndio maana hivi iko. Lakini ikafika tu mtu aone. Na wewe inaweza kukufikia kesho. Nataka kuambia kwamba yakikufikia usiweke tumaini kwa watu, maana watu watakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Hao watu walikuwa wanamnyamazisha jua wajue. Hapo biko wanaona. Roho mbaya ya watu haikuanza leo. Roho mbaya ya watu haikuanza leo. Tangia zamani watu walikuwa na roho mbaya. Mimi nadhani mtu kama anaweza kuwa na huruma, tujue valere ya Yesu, alafu tuone anapita. Tungelipaswa kukamata kwanza kipofu tumbebe mbele, tuseme Mungu ponya kwanza huyu. Lakini kila mtu alienda kwanza kwa mabezo zake. Kila mtu alienda kwanza kwa mahitaji yake. Mie wa gari, mie wa nyumba, mie wa nini. Tunaacha kipofu. Alafu huyu mtu akaona mbona abanisikie? Akaongeza sauti. Nataka nikwambie kwamba kama uko na shida omba sana. Na mwenye hana shida aombe polepole. Amena. Kama Mungu ameshakubariki, omba tu, omba normal. Baba yetu tunakushukuru uko hapa, tusamee makosa yetu, tusaidie tulamuke vizuri. Amen. Inatosha. Lakini kama unajua kuna wezi ambao wanaweza kuja na wanakupiga masasi, utaomba mpaka katrere uko unachunga usikie. Unachunga usikie kama wataingia. Amena. Huyo mtu akaomba kwa bidii. Alafu wakati alilalamika sana, Yesu akasikia na akasema mumlete. Ba hypocrite batu. Bakenda sasa kumleta na wakumbeba mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Bakenda sasa kumbeba juu Yesu anasema. Lakini boya hawakuwa na ile nia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu utapata juu ulikesha. Kuna mama ambaye nimependa sana katika Biblia, jina yake anaitwa Ana. Huyo mama ni mke wa Elkana. Na Biblia ama neno la Mungu linasema kwamba huyu mama alikuwa tasa wala hakuwa anazaa. Unajua kama mama hazae wanakuwa wanamsemea maneno na zaidi yenye hakufanya. Na inawezekana Penina alikuwa anamtesa sana Ana na kumsumbua kwa kuwa hazai. Na siku moja Elkana akaona uso wa Ana unakunjamana, akasema ya kwamba kwa nini hauna furaha, mbona unaghadhabika? Kama akamwambia nina uchungu. Alafu mume wake akamwambia, wewe hata kama huzai uko bora kuliko mwanamke wa watoto 10. Jina la Bwana libarikiwe. Muda mwingine mwanamke anaweza kuwa na kiburi mnyumba juu anazalaka. Lakini kama unazala isikufanye kiburi. Sikupe kiburi. Mwanaume anaishi na mwanamke mwenyewe anamtii. Lakini unaweza kuwa uzale na Bwana anakupenda tu. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama mseme amena. Haiko juu unazala njoo kumbunyumba au njoo itakufuatia assurance. Amena. Kuna watu ambao walikuwa wazae lakini walipata kibali. Na huyu mama inawezekana alikuwa na adabu. Na kitu yenyewe ilituonesha kama huyu mama iko na adabu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 14, huyu mama alikuwa akienda kuomba katika kanisa, na wakati iko anaomba, kujua alishakaomba sana ama alifika na kaomba sana, alafu maneno ikaisha. Huyu mama akaanza kuwa anaomba na majeste tu, kinywa na mikono ndio iko inafanya kazi. Mimi niliwaza ya kwamba alikuwa na hakukuwa anaongea, naweza alikuwa anafanya hivi. Iko nasema Mungu kanipatia mtoto alafu nitamleta mwa hii kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama alikuwa anatoa ahadi, lakini nabii ama nabii Eli hakujua kama huyu mama yuko anatoa nabii. Sasa nabii akamwambia, lini utaacha kulewa? Lini utaacha kunywa pombe? Bamama ya hii wakati, kama ni wewe mtumishi wa Mungu hapa Alexandria, kwambie mpaka wakati gani utaacha kunywa pombe? Na unajua wakulewa. Swali zenye utamupa hazitafanya upitie ama upate baraka.
Wewe juu unaona, wewe utaongea ulinipatia pombe, tunaenda kalewa na wewe, ndio majibu za siku za leo. Lakini yenye natuonyesha kama huyu mama alikuwa mtu wa adabu, akajua nikimjibia huyu mubaya na huku na huku nyoko niko na kia lomba nitapata tena. Ndio akamwambia, Bwana wangu, mie silewe, ninajimimina roho yangu mbele ya Bwana. Ndio mateso yenye niko nayo ndio inafanya kwamba niombe na nikose vya kusema. Nilishaomba sana nikakosa jibu. Ndio maana unaona niko naomba vile, lakini silewe. Meweye ungelijibia nini? Mimi niko naona saa vile ile jibu ya ule mama alipana na ile kukua ya kuongea yake na adabu ndio yenyewe ilimfikisha kupata mtoto. Juu siku zingine anakuyaka na naomba. Siku zingine anakuyaka na naomba lakini hakukubaliwa. Na ile siku akashanje system ya kuomba. Kuomba mkibubu. Na Mungu akamsikia. Ndio mwingine na wewe uko na mahitaji zenye zilishakawia sana. Mimi naweza kuambia change kwanza kwa system ya kuomba. Kama unaombaka mwako wewe peke, kwa nakuya kukanisa. Na kama unaombeaka tu kukanisa, wewe ndio omba na watoto yako. Inaweza Mungu anasema ya kwamba msikose kukusanyika pamoja na wengine. Muda mwingine anasema ya kwamba maombi ya wawili watatu anaisikia. Sasa muda mwingine wewe unaombaka wewe peke. Pima kubadilisha kwanza. Kule nje wa mingi wanadanganyanaka sana. Mtu mmoja tulimwambia kaa hapa tuombe pamoja, akakimbia. Akasema hapana, mimi napenda niombe vyangu. Akaenda kanisa nyingine tena, akapenda tena impose. Tena kule hapo wakamfukuza. Lakini si kumfukuza. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Kama unataka kuomba kuya hapa, tuko na waombaji wazuri. Maombi yetu zamani muda mwingine ilikuwa watu wanasema tunafika lakini hatupate waombaji, lakini leo wako. Amen. Kama ukuye usiseme kwamba ukukuta maombi. Una hapa kuko nabakia wazi siku ya maombi. Na kila mara amen. Kuya jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ambaye anaitwa Petro. Huyu Petro aliingia katika gereza. Alifungwa bila kosa, hakubaka, hakuiba, hakuzini. Lakini walimfunga tu juu anajua ni mtetezi wa Yesu. Tutafungwa, tutasemewa uongo kwa ajili ya hii jina. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wenye hawakufungwa wakeshe juu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka nikwambie kwamba Petro naye angelifikiwa wakati wanamkata kichwa sawa vile Yohana. Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa supu. Wakasema Yohana washamkata kichwa. Tukiacha Petro naye watamkata kichwa. Wakafanya nini? Wakaomba. Wakaingia katika mafungo wakaomba. Sikukataze usifunge. Lakini Yesu alisema kuna vitu vingine tunapaswa kufungia. Lakini wewe usipoenda kumlima ufunge tu ya ugali. Tafuta ugali utaupata. Kuna vitu vizito. Wale wenyewe walikaushiwaka na damu muda wa miaka 12. Ndio mahitaji mazito mazito. Juu tu walikuima nguo ya Noeli alafu unaenda kukesha na uipate mwaka kesho. Uko naomba nini? Unapoteza muda wako bure. Amen, amen. Unapoteza muda wako bure. Ombea vitu vya maana, vitu vikubwa. Ombea vitu vikubwa. Kama wewe vyako vikubwa ni kwenda Ulaya, uviombee. Na mwenye pesa anaomba pesa ndio vyake vikubwa, na aviombee. Pata pesa za mingi. Hapana mtwaro. Mtwaro ziko tu, mtu anaweza lamuka na kupea hata 10 kama anapenda. Na yomba sio kwenda kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ile yenyewe inakurumishaka kichwa kila siku. Inawezekana ndoa, inawezekana parcela ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia mwenye responsable ndio mwenye anaileta. Ile ndio iko moyo wake saa hii. Mungu ashampatia mtoto na bibi. Iko naona vingine vyote nao vingali vinaweza kuya, lakini hii kwanza ndio kanalumisha kichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi wengine tunaomba Mungu atuzogezee pesa zikuwe mingi, lakini Bulaya pole pole. Amen. Nataka kuambia wenye biko Bulaya wanateseka pia.
Kama utatafuta ufalme wa mbingu kwa lwako. Benye biko Bulaya hakuna vya special. Kuna mtu tumezungumza naye ananiambia anatumikiaka $3000 par mois. Lakini zenye anakutanaka libakiana ni 400. Eske shi tunaweza kosa 400 hapa tunatumika?
Haina stress.
Bila stress. Tena wanakuambia sema ukimuita anamwambia pili yangu biko wewe. Uko unafaa buloga na sikia. Ndakia kuambia tu. Ah, sasa utaniambia kuniambia kazi uko unafanya inaweza kushinda. Ananyamanza na mpaka leo anipatie jibu. Sasa usione mtu anaenda Bulaya uwaze ndio mbinguni. Amen. Unaweza tumika hapa na Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuteni kwanza kwa bidii ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bulaya haiko vya grave. Sasa tulitoka Bukavu ndio walikuwa tuambia saa hii mtaenda. Na sisi tunajua kwa tutaenda maana ni special. Mwambie hakuna grave. Papa Mareke, Mungu akubariki wewe huko maikopi. Kuko sasa vinavunjaka moyo. Mtu yuko na unamwambia mtu nisaidie hata na $100 wakati yenyewe vitu vinakataa, unamwambia nisaidie na $100. Anakuambia na mimi sina. Na wewe huna sana huko kule. Sasa iko hai. Sasa leo hata watutumia hazo, tunaanza zipata pata tu na shida. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafute kwanza kitu kia maana, ufalme wa mbingu na haki yake. Mtu anatoka Bulaya amemangue anapala na yako inapiga yake. Mimi huko unasumbuka sumbuka sana, poto poto poto. Poto ya vrai ni mbingu. Poto ya vrai ni mbingu. Mtu asikudanganye. Poto ya bien ni mbingu. Tukikula vishogolo yetu hapa, baba anatuita sisi watumie sombe. Tuwatumie tena sombe hai. Ase tuwatumika uchungu. Mtu anafrete 30 kilo ya ka uchungu. Si ni moya tu. Tusisumbukie vya vina maana. Tusumbukie sana, tusumbukie sana ufalme wa mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwanamke mmoja ambaye ni Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria alikuwa anaona kwamba Yesu ni mweza yote na alitumainia sana Yesu, na wakati wote alikuwa anaenda kufata Yesu. Yesu akipita huku na anapita huku, Yesu akipita huku na anapita huku. Juu ya nini? Huyu mama alikuwa na shida, mtoto wake alikuwa mgonjwa, na ile ugonjwa alijua kwamba kwa Yesu tu ndio kutakuwa kuponyaji. Lakini Yesu maneno aliambia huyu mama, ukiyasikia utajiuliza, kwa hii dunia kuna watu wanaongea kweli. Yesu akamwambia huyu mama, muda wako bado. Unajua tuko humu katika kanisa hatutapata shote majibu sasa saa moja. Atakuwa anashushia kila mtu kwa wakati wake. Sasa wakati niko nakwambia ungoe na ungoe. Yesu akamwambia huyu mama, wakati aliona huyu mama anamsumbua sana, akamwambia, mama, chakula cha watoto wangu siwezi kipatia imbwa. Ah, hii neno ni ya uzito. Kama ni weye pale pale unasema ile kanisa sitatiama mguu. Ile kanisa yenyewe wanachambana kama maimbwa. Kanisa wanaongea mubaya. Acha nikwambie, kuna vitu wanaweza kukwambia ya kukuvunja moyo makusudi ukaze tena. Amena. Banakwambia mubaya kwa makusudi. Unakuya moto moto na maombi yako papa, wanakwambia unakia ya show ya show. Hii kanisa ilikuwa vile maombi maombi. Uko naomba ni mali moya. Uko unasikia papa? Papa Deoka. Unakuya kuya ya show ya show humu. Papa Justin alituambia twende hivi. Na wewe unaleta yako hivi. Si hatuko hivi? Na wewe sasa kama ulikuwa kuvunjika moyo, ngoja nirudie yangu tena. Twende tena kule tulikuwa mimi na shaka. Oro kule walishawaambia mkuye huku. Amen, amen. Kule waliwaambia mtoke. Mkakuya huku. Sasa huku nako wakiwaambia tena mtoke, mtaenda wapi? Na kuna wakati wa pola mpola. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati wa mpola mpola. Mtu anaweza kuongea, anaweza kuambia mbaya. Kuna wakati Papa Jisa alikuwa anatuambia hapa, asa kuna mtu mmoja alifika mkanisa akamwambia aseme, weye unakia changer system yetu. Haiko hivi tunatumikaka hapa. Unakia ya show ya show. Nataka kuambia tulikuwa mkanisa mwa Chaka. Bakisema tutoe, tunatoa. Siku moja wakasema tutoe manjanja. Nikaleta zangu manjanja.
Mimi nafikisha manjanja nje, huko mbio mbio, huko unakuta mbio, nikasema maraba. Yetu si. Sisi tuko tunawaza tuko tunafanya kazi ya Mungu kwa bidii, kumbe wengine nao kapenda waturudishe nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama akajua kwamba huyu Yesu njo somite, huyu njo fin. Kwa kama haiko kwa huyu hakuna tena vingine kwenye mimi nazipata. Akakaza, akasema, Baba, ninajua hakika hata chakula kinaweza kikaanguka na imbwa na kilogota. Jina la Bwana libarikiwe. Hata makombo imbwa inaweza kaikula. Amena. Benye vinaanguka kumeza haiko tena watoto ndio watavikula, lakini kuna wale wenye viko banyonge benye wanaweza kuvikula. Jina la Bwana libarikiwe. Benye biko banyonge, tukubali kwamba shie ni maimbwa mbele ya Mungu, atakuwa anatupatia gisi anataka. Sasa wewe wakikwambia tu kidogo huku na miguu saa ya garso unakimbia. Mimi nakimbia. Bana niite niko na miguu saa ya garso. Sasa ndio kukimbiza. Bana kwambia unaruka ruka sana kwale unakimbia kanisa. Sasa kule uko unaenda bana kwambia huyu mwanamke anatembea saa bata. Mimi haikalake pa mafasi mo. Jua nini? Biko wanapenda wakutoshe mlengo. Mimi tu ni chambe vitusi vyote. Mimi nabakia hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mie sita changer. Tuko tu hapa. Bakituvunja moyo. Unajua katika kinywa ya mtumishi wa Mungu akutoke mibaraka tu. Lakini ni mtu. Kuna wakati na anaziongea na anajitereza. Ame haiko jua alikuterezea yako na njoo na ongo na njoo unaanza vimba vimba sana ubalolo moyo hivi. Pastor anaweza kuongea vyenye aviko vya bien. Kuko sana shi tunaweza lamuka bali tukwaza na shiku mapale. Sasa mimi nakutana na wewe unaniambia nikupatie mtu ananiambia toke kule nza nini? Niko mtu. Sasa usiende nitangaza tangaza sena ule pastere hiyo kiburi nilamuka fo. Amen. Una comprendre kama na mimi nilamuka fo. Una comprendre kama na mimi muda mwingine na mimi siko bien. Mais pastor Alexander anakuambia una vile machafu toka pale. Ule pastor wa kuchambana. Yesu namwambia chakula kyangu sitakupatia maimbwa. Basi yule mama alitoka. Na kama huyu mama angelisema au bila vikumbi na huko tu empolisa wa empoli wengine, unaweza angepata majibu. Lakini akajua hapa njoo fin. Bani chambe, basi ni chambe, ndasubiri mpaka tu anibariki. Sasa wakati Yesu aliona yule mama tena vyenye anaongea biko vya mzuri kushinda vyake, akasema nikupatie haja ya moyo wako. Kwa vingine tutapata na hatukuwa na vistahili. Juu ya nini tulivumilia? Amen, amen. Juu ya nini tulivumilia na kujishusha. Usijipandishe mbele ya waongozi au utapata. Jina la Bwana libarikiwe. Mibaraka yenyewe utapata itatoka hapa kama unaamini. Na kama uko unaenda kuitafuta nafasi nyingine unaweza, lakini najua mnaweza kuipata hapa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Tujue kuvumilia. Tujue kujua kwamba Mungu anapana kila kitu kwa wakati wote. Na wakati uko mshida, omba tena omba sana. Na kama hauko mshida, nilikwambia mbele, omba maneno ya kidogo, lakini ukuwe naomba. Juu maombi ndio security yetu. Unajua hivyo? Sie tunalalaka hatuna wazamu. Sijui kama kuko mwenyewe yeye analalaka na wanamchunga, sijui. Kama kuko, mimi nawaza sijui. Kama iko anaweza tu tufanye hivi, tusikie sema bongo. Lakini gisi mimi nawaza, sie wote tunalalaka na hakuna zamu nje wala mabunduki zenye zinatufanyia security. Lakini kale kama maombi kadogo tu kenye unaweza, Baba nataka kulala, nisaidie neema yako nilamushe, nilamuke pamoja na watalamuka. Amen. Inatosha. Lakini usilale na uombe. Maombi ni security ya maisha yetu. Pengine viko nachungiwa na mabunduki, lakini sisi tunafanya maombi yenyewe yenye 5 minutes. Meshe tuko mu security. Mamilango zetu muda mwingine haziko nguvu za kanisa. Wanaweza kaipiga kipasi na mwizi anaingia na anatufanya vibaya, lakini hawaingii. Unaweza hawaone kama mlango inaweza kasukumiwa na inaanguka, lakini kuna kitu kinawazuia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu kenye kinawazuia Wasiingie. Kuko forces zenyewe wanaonaka zeshi hatuko tunaona. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 15 hadi 17, hapo mtu mmoja anaweza akatusomea.
Wafalme wa Pili
Sura yake ya 6 mstari wa 15 hadi 17.
sura ya 6 mstari wa 15 hadi 17, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Hizi ni habari za Elisha na Gehazi. Na government ilipanga kwamba wakamate Elisha, ikamtumia majeshi na vifaa moya vyenye viko sophistiqué, mabomu, mamage, magari moya za maantibale manini. Na wakati Gehazi alilamka akaenda nje, akaambia Elisha, nakwambia hapa hatajitosha, benye biko nje ukiviona hapa tunakufa. Lakini Elisha juu alikuwa na mzigo wa maombi yenye iko yulu sana, akamwambia wewe ndio haujui, ungelijua wenyewe wanatuzunguka gisi wiko mara mingi na nguvu za mingi kushinda hawa watu. Sie tuko na sécurité yenye haionekane. Ndio maana sisi tunaenda mutauni, usiwaze aseme hatupitake mafasi ya marisi. Tunapita kwa moto na hatutaanguka, na tukianguka tunachubuka tu. Kuko mwenyewe anakuwa iko na asa tunaanguka tunamwangukia hapo. Ndio maana tulumia kelumi yake. Bengine wakifanya accident ya moto banavunjika pale pale. Na ndio nasikia sema moto ilikata mtu kichwa. Lakini si tunapita fasi za maajali. Tulishaingia mabato bato mpaka wa mama juu wa mama ndio wanakuwa wanatubu haraka haraka. Banangua wanatobola nguo. Ni ile saa zenyewe unajua hapa kifo. Unaingia mubato nguo zote unazitupa, unawaza kwa sababu vile nguo ndio inatuma buzito ikue. Lakini Mungu yeye pekee anatuliza bahari. Tunapita fasi kwenye bamaimai walipita, bamaimai wanapitaka wanaua watu, meshe tunapita. Tukishapita aseme nyuma yenu baliua watu. Unaweza ni mza. Kuna Mungu. Na muda mwingine tunakuwa tunasema Mungu wa papa. Juu papa alikuwa atombeaka. Kwa naombea Mungu wa papa, Mungu wa tate. Amena. Kuna wakati Mungu hatasikia vyako lakini anakumbuka. Juu ya anakumbukaka. Kuko wakati ya vita ya 2003, vita ya Mtebusi. Natoka Mukukwe, mimi nashuka Nyawera, vita ilifanya siku tatu, tukaingia mnyumba ya mama yetu mmoja tulikuwa tunajua, tukakuta wazazi walila kufeta, alafu tukabakia na watoto. Mimi naikala kukiti, nikisimama risasi napiga kukiti. Amen. Aisike ni maombi yangu ile kabisa. Kwanza nilikuwa ningana kunywa madoze za tu. Hii nilikuwa maombi ya papa. Amen. Kuna mtu alikuwa kashafanya maombi, lubaze la maombi liko nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli maombi ni sécurité ya maisha yetu. Maombi ni sécurité. Tunalindwa na Mungu. Mwambie tu mwenyewe karibu yako. Mimi naona watu walale, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Msikuwe mnalala siku ya maombi. Mwambie tu tuko na ulinzi mkubwa. Na tusitikisike maana tuna Mungu. Mungu wetu alibariki neno lake. Amen. Tutasimama tu tuombe.